Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Marekani na Israeli wana mpango mpya wa kuishambulia tena Iran. Taarifa iliyoandikwa na vyombo vya habari vingi leo, ikiwemo website ya Al Jazeera pia iliandika hii taarifa kuwa ni kama Marekani na Israeli taarifa sasa iliyovuja, yani inatajwa hii taarifa iliyovuja imeonyesha kuwa mashambulizi ya Marekani na Israeli yaliyomalizika mwezi uliopita, yalimalizika lini? Mwezi huu, mashambulizi yale yaliyomalizika hayajatoa faida yoyote, na taarifa ambazo zinatolewa na Marekani na baadhi ya wizara kama Pentagon imevuja hii taarifa, sio official, imevuja, inaonyesha kuwa kinu pekee kilichoathirika na mashambulizi kilikuwa ni cha Fordo, lakini hata wao hawana uhakika, maanake wanasema taarifa za kijasusi, maanake it's not official, yani kuwa hata wao hawajapata picha kamili. Sasa mnakumbuka ziara ya Netanyahu juzi, niliwaambia hii ziara hasa inamzungumzia Iran. Ile swala la Gaza limewekwa tu kama kupaka upepo vile rangi, yani kuwa ili ionekane kama amekwenda kwa sababu ya kitu fulani, lakini kilichokuwa kimempeleka kabisa Netanyahu ilikuwa ni swala la Irani. Sasa taarifa iliyoandikwa na NBC na imeandikwa na Washington Post nimeona yote inazungumzia hili swala kuwa kuna mipango sasa inapangwa ya chini kwa chini kati ya Marekani na Israeli kuweza kurejea Irani tena kwa ajili ya kufanya mashambulizi, lakini wanashindwa kumaliza hili. Kuna kitu kimoja ambacho wameshindwa kwenda nacho sawa, kwa sababu taarifa ambayo iliwahi kutolewa na Rafael Grossi, mkuu wa IAEA, ambayo yenyewe ameainisha kuwa ni kupoteza muda tena kwa Marekani na Israel kwenda kushambulia nyuklia za Irani, kwa sababu Grossi anasema kuwa hawezi kuziangamiza nyuklia za Irani kwa njia ya mashambulizi yoyote. Yani anachoona kuwa hapa duniani bado hakuna silaha ambayo inaweza ikaenda kuharibu mpango wa nyuklia wa Irani kwa kutumia tu jeshi. Anasema hiyo haiwezekani. Njia pekee iliyopo ni kwa kukaa mezani na Irani ili Irani waweze kukubali wao, lakini sio njia ya kutumia nguvu. Kwa hiyo unaweza ukahisi hapo kuwa kama hawawezi kuangamiza nyuklia za Iran, wana option gani nyingine? Kwa sababu Irani still amebaki kwenye msimamo wake kuwa, na hili alilizungumza Khamenei wiki hii inayomalizika, alizungumza akasema kuwa tutarudia kuishambulia tena kambi ya Marekani ya Al Udeid ikiwa watathubutu kutushambulia. Ukichukua taarifa ya yale mashambulizi ambayo binafsi nilisema kuwa yanaweza yasilete madhara yoyote, kwa sababu kama uharibifu yanaweza yakaleta uharibifu, lakini hayana madhara kwa sababu hakuna wanajeshi wa Marekani waliokuwa kwenye kambi, kwa sababu waliondolewa muda mrefu, na mimi nilizungumza mapema. Lakini ukachukua taarifa ambayo Donald Trump alizungumza kuwa Irani walikuwa wametupa taarifa na makombora yote tuliyazuia, yani yote tuliyazuia. Lakini taarifa iliyotolewa na moja ya chuo kikuu cha Marekani katika wataalamu wa satellite, wataalamu wa picha za satellite walivyochukua video au na picha zilizochukuliwa kwenye kambi ile ya Al Udeid, ikaonekana kuwa shambulizi kombora la Irani lilipiga mfumo wa mawasiliano wa rada ambao ulikuwa kwenye kambi hiyo na ukauharibu kabisa. Ile dome yote ile yote ilikuwa imeondoka, na baadhi ya picha za satellite mmeziona, baadhi ya picha za video mmeziona kuwa ile domu ilikuwa imeondoka kule juu. Kwa hiyo licha ya kuwa Irani ilifanya mashambulizi ya kikubwa, lakini ilienda kufanya uharibifu, na ndio Irani walitoa taarifa wakasema kuwa tumeharibu mawasiliano yao moja kwa moja. Hili swala ndani ya kambi Mpaka sasa inatajwa kuwa wafanyakazi walikuwa hawajaruhusiwa kuingia kwa muda mrefu kwenye kambi zile za Marekani, na hii yote kuepusha taarifa kuvuja. Unajua wao huwa hawapendi kuonekana wamedhalilika. Ni yale yale kama ya Israel kuwa hatuwezi kusema tumekufa. Kufa kwetu sisi ni aibu, kifo ni aibu. Sasa tukisema kifo, tunakuwa tumejidhalilisha sana. Kwa hiyo wao hawawezi kufanya vile. Lakini picha za satellite zilionyesha kulikuwa kuna uharibifu umefanyika kwenye kambi. Kwa hiyo ukichukua zile picha za satellite ukachukua maneno ya Donald Trump, utagundua kuwa Donald Trump alitudanganya. Na alitudanganya kuwa walikuwa wamezuia makombora 13 yote. Anasema tulizuia makombora 13 na kombora moja pekee liliachwa liende likaanguke kwa sababu lilikuwa limeenda kupiga sehemu ya wazi. Majibu yake ni tofauti na uhalisia unaoonyesha. Kwa hiyo unaweza ukaona hii taarifa halafu ukarudi kwenye mipango ya Israeli na Marekani kuishambulia Irani, unaenda kupata jibu kuwa yale tuliyazungumza watu mwanzo ndio halisi. Isipokuwa kuna watu huwa hawataki kutuamini vile vitu tunavizungumza mwanzo, lakini baadaye huwa ikitokea wanakuja wanarudi tena, aisee, ulisema hili ulilisema, lakini sisi tumeyazungumza mapema kuwa hakuna kitu kama hicho. Kama Marekani na Israeli wangekuwa wameharibu kama wanavyodai, kama taarifa ya Donald Trump kuwa tumeuharibu mfumo mzima wa nyuklia, yani tumeharibu program nzima, yani destroyed. Kwa nini wamlazimisha Irani kukaa kwenye meza ya mazungumzo? Yani tunajadili kitu ambacho hakipo. Yani niuzie gari yako, sikuuzii, niuzie gari yako, sawa. Sasa gari yangu imeshapata ajali, imekwisha, right off, imekanseliwa, yani kuwa haipo tena barabarani. Kwa nini unanilazimisha tukae kwenye meza ya mazungumzo mimi na wewe nikuuzie gari yangu ambayo haipo? Hapo unatakiwa ujiulize tu mara mbili mbili. Kwa nini utake tena nikuuzie wakati wewe unasema kabisa kuwa hiyo gari tena haipo? Maana yake kama unanilazimisha kuwa tukae kwenye meza, bado kile kitu kipo. Sasa ndio hilo unaloliona kuwa Irani si anayetaka mazungumzo. Licha ya kuwa ana sanction, anatamani aondolewe vikwazo, lakini Irani hajaomba mazungumzo. Kuanzia mwanzo kama nilivyoambiwa, mazungumzo ya awali aliyaomba Donald Trump kwa barua ambayo anasema alimwandikia Khamenei, mnakumbuka wakati huo aliomba mazungumzo, tuanze kuzungumza kuhusu nyuklia. Si Irani aliomba mazungumzo. Lakini hata katikati ya usitishaji wa vita Trump aliendelea kutudanganya kuwa wanataka vita isitishwe. Wakawa wanasema sisi hatujaomba yoyote wala hatuna mtu yoyote tuliyemwomba kusitisha vita. Lakini hata walivyositisha vita akaanza kutuletea hekaya zake kuwa wameomba mazungumzo, wala wakamwambia sisi hatujaomba mazungumzo wala hatuna shida na hayo mazungumzo. Mpaka leo sasa yeye ndio anayetuma kuwa tuzungumze, lakini upande wa pili anasema kuwa wanataka kuzungumza. Yani ni kiongozi anayedanganya sana, anaongea uongo mbele ya hadhara na ashindwa kuelewa wakati mwingine kuwa kwa nini wanahabari hao wamekosa nafasi hata ya kumuuliza maswali mazito, japo kuwa huwa anakwepa. Yani kuwa anaweza kaulizwa swali alafu akalibadili, kama alivyoulizwa kuhusu Zelensky kuwa je, Zelensky bado ni dikteta? Akasema mimi nilisema, sikumbuki kama niliwahi kusema hilo, hebu niulize swali jingine. Yani anaweza kupotezea kitu haraka haraka kwa sababu ndio alivyo. Kwa hiyo ukichukua hii taarifa, rudi sasa kwenye taarifa ambayo alikuwa ameizungumza Khamenei kuwa tuko tayari kufanya mashambulizi mengine. Maana yake kuwa nini? Irani wanafahamu kuwa hawa jamaa watarudi tena, na mimi nililizungumza mapema kabisa kuwa Israeli na Marekani watarejea tena Irani, iwe leo iwe kesho kutwa, lakini watarejea kwa sababu hawajatimiza walilokuwa wanalitaka. Sasa kama hawajatimiza walilokuwa wanalitaka, ni lazima watarejea tena. Sasa hivi sasa ni katika kipindi ambacho ni timing, na niliwahi kuambia pia kuwa Israeli nje ya Trump, kama watamkosa Trump, basi ndoto zao ambazo wamekuwa wakizipanga kwa miaka miaka na miaka toka kuanzisha taifa la Kizayuni, kama watamkosa Trump, yani Israeli wana muda wa miaka 3.5 tu kujua hatima yao ya uwepo wao au kuondoka kwao. Yani wana miaka 3.5 pekee ya kujua hatima yao, kama wataendelea kuwepo au kama watakuwa superpower kama vile wamevyokuwa wakiota kuwa superpower. Kwa hiyo wana miaka 3 tu, kwa sababu Donald Trump muda wake wa madarakani ni kiasi cha miaka 3 tu na miezi kadhaa kabla ya kuondoka madarakani. Sasa niliwahi kuambia kuwa imepita miaka, zimepita vizazi, wamepita maraisi na maraisi wa Marekani ambao hakuna hata rais mmoja aliwahi kukubali kukabiliana na Irani uso kwa uso. Hayupo. Chukua listi yote kuanzia Bush mkubwa, Kuja Bushi mdogo, kuja Bill, kutoka Bushi mkubwa, Bill Clinton, sijui Barack Obama na nani, wote wamepita hawa, hakuna hata mmoja aliyekuwa anakubali kwenda kukabiliana na Irani uso kwa uso. Sasa Israel si kwamba walikuwa hawawezi kukabiliana au wakati huo walikuwa hawataki kutia hasara kubwa, kwa sababu vita ya Irani ina hasara kubwa sana. Lakini rais pekee wa Marekani aliyewapa zaidi Israel kama yeye vile anavyosema kuwa tuliwapa zaidi au mimi ndio nimeifanyia makubwa zaidi Israel, ni hakika hakuna rais ambaye ameifanyia makubwa zaidi Israel kuzidi Donald Trump. Yeye ndio aliwapa Jerusalem, akawaambia huu ni mji mkuu wa Israel, licha ya kuvunja sheria zote za kimataifa kuwa sio mji mkuu wa Israel, lakini aliwapa milima ya Golan. Lakini yeye ndio alimwambia Biden, ulipaswa uachie Israel wafanye wanachotaka, yani mwachie Netanyahu atimize anayoyataka, yani auwe anavyoweza, kama hivi sasa anavyofanya Gaza, alivyofanya Irani na anavyofanya Syria. Alitakiwa amwache na kumwacha na kumwacha. Hizi zilikuwa ni kauli za Donald Trump. So Israeli ni fursa pekee ya kutimiza ndoto zao. Ni lazima ikulu ya White House kuwe kuna rais ambaye wanaweza kumcontrol kama wanavyoweza kumcontrol Donald Trump. Kwa hiyo ujio wa kiongozi mwingine yoyote pale anaweza kuja na tabia za kina Obama, za kina Biden, za kina Bush ambazo hatokubali kujiingiza moja kwa moja kwenye mzozo mbaya kabisa na Iran. Lakini Trump yeye ana riski nchi kwa sababu ya kutimiza malengo ya Kizayuni. So ni lazima Israeli waendelee kukaa pembeni ya Trump kumchochea kuwa ni lazima hili litimie, kwa sababu hivi sasa wanavyocheza mchezo na Irani ni mchezo wa paka na panya, kuwa yani mmoja akiteleza tu mmoja kamla mwenzake. Hapo ndio kinachocheza hivi sasa, kwa sababu Irani wameshaweka alert kichwani kuwa hatuko salama, vyovyote tutavyoishi hatuko salama. Sasa kama hatuko salama, ni lazima tuende tutimize, tumiliki nyuklia ili tuwe na usalama ambao 100%. Kama hatujawahi kumiliki au kama tunazo, inabidi tu reveal, yani tunabidi wajue watu kuwa sasa tuna nyuklia ili tusigusike, au tufanye sasa majaribio ya nyuklia. Tukishafanya majaribio ya nyuklia, watu watajua kuwa hivi sasa na sisi tunamiliki kombora ya nyuklia. Kwa hiyo Irani ana kazi hiyo ya kutimiza hilo, lakini Israeli ana muda mchache wa kuhakikisha kuwa tumemkosa Irani katika hesabu ambazo tulizipiga miaka, kwa sababu Israeli vita ya Irani anasema tuliandaa miaka mingi, yani walikaa miaka wakaiandaa na kuiandaa mpaka hivyo wamekuja kuna ni vita. Sasa vita yao ya kuiandaa miaka haikutimiza malengo, yani vita haikutimiza malengo yake. Kama haikutimiza malengo, sasa tunarudi vipi kwa ajili ya vita ya kutimiza malengo? Wakati gani tunarejea? Ni wakati pekee Donald Trump aliyo madarakani, kwa sababu kinyume chake hatuwezi kutimiza lolote. Ni lazima tukazane muda huu Trump. Kwa hiyo ni miaka mitatu ya maamuzi. Ndani ya hii miaka mitatu tutashuhudia kila visa na visa, na ndio maana Israel katika kipindi hiki analazimisha aibe anavyoweza ardhi kubwa zaidi, ili hata atapokuja kiongozi mwingine angalau au amekata, kwa sababu Marekani kuna mabadiliko makubwa ya hisia, miundo, uongozi na ukosoaji dhidi ya Israel. Yani Israel ameanza kupata upinzani mkubwa mno ndani ya Marekani. Ni kama Marekani wameamka sasa kuwa hawataki tena kutembea na Israel kumbeba kichwani. Na mwingiliano wa dunia na teknolojia kukua kwake, Wamarekani wengi wanajionea yale ambayo yalikuwa sio, waliaminishwa vitu tofauti na sasa wanaona vitu tofauti. Kwa hiyo Israeli ana miaka mitatu ya kuamua. Maana yake kuwa ni lazima mawili, Israeli aanzishe civil war, aanzishe vita yoyote ya kubadili utawala wa Irani ili yeye awe mkubwa Mashariki ya Kati, au aamue ku give up ili Irani amalize amiliki nyuklia na Israeli arudi kuwa mdogo na ndoto zote za uzayuni zipotee. Yani zile ndoto za kuwa taifa, kuwa superpower Middle East, zote ziishie huko. Kwa hiyo Israeli atajua atatumia njia gani, kama atatumia njia ya kumtishia au kuwatishia washirika wake kuwa nita switch nuclear msipokuja kunipa kampani ya kumaliza hili, kama alivyoamua kuswitch nuclear wakati wa Six Days War, ambapo kuwa ilibidi waje kwa nguvu zote kumwokoa kwa sababu tayari alikuwa kaisha potea. Akaamua kuswitch nuclear, akasema kuwa nitazitumia nuclear ikiwa hamtotuma msaada wa kuja kunisaidia, ikabidi wa switch waje. Kwa hiyo anaweza tena akatumia njia hiyo ya Marekani kuwa nitamaliza hadi washirika wako wote hapa kwa nyuklia, kama hauwezi kunisaidia kubadili serikali ya Irani, lazima tuingie kwenye vita na Irani kwa sababu hii ndio last card inaitwa. Kwa hiyo Kuna vitu ambavyo vitatokea ndani ya miaka hii 3 ijayo, inshallah, kama Mungu atatupa uhai tutakuja kuyazungumza, lakini hayo yawekeni kuwa kuna vitu vitakuja kutokea sana, kwa sababu ni katika kipindi kigumu kabisa ambacho time is running out, yani muda unakwenda nje, yani Israel hana huo muda.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.